Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu Cafasso Padre. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 12 na aya ya 17 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi aya ya 20. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi aya ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa zuri ukatwa utupwa motoni. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzaa matunda mazuri. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na bado tunamuona Kristo anawaambia wanafunzi wake kwa kuwaonya. Anawaonya leo wajihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani yao ni mbwa mwitu. Tena anasema kwamba ni mbwa mwitu wakali. Anatuambia kwamba tutawatambua kwa matunda yao, maana matunda yao siyo matunda mazuri. Wao ni mti mwovu ambao unazaa matunda mabaya. Mpenzi msikilizaji, Yesu leo anasisitiza kwamba mti mwema huzaa matunda yaliyo mazuri, na tena siku zote mti mbaya hatuwezi mimi na wewe kutegemea uweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Hivyo Kristo anatuhitaji mimi na wewe kufanya matayarisho ya kweli ya kuweza kuzaa matunda yaliyo mazuri. Kumbe anatuambia mimi na wewe kufanya bidii siku zote ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Anatualika mimi na wewe kujiandaa kuwa miti inayozaa matunda yaliyo mazuri. Anatualika mimi na wewe tuweze kutafakari juu ya maisha yetu. Wengi wetu tunadanganywa kwa sababu sisi ni miti iliyo miovu. Miti iliyo miovu inaangushwa na watu waovu, lakini mti unaozaa matunda mazuri siku zote hauangushwi, maana una matunda tayari. Ila mti mwovu ni mti ambao hauzai matunda yaliyo mazuri. Ndiyo maana ni rahisi kuweza kukatwa na kutupwa motoni. Sisi kwa sababu tumeshindwa kujitambua ni miti gani, tumeshindwa kutambua kwamba tunapaswa kufanya matayarisho ya kuandaa vyema miti ambayo inazaa matunda mazuri, ili hata hawa manabii wa uongo wanapokuja kwetu wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu, inakuwa ni rahisi sana kuwatambua. Mpenzi msikilizaji, kuandaa mti unaozaa matunda mazuri ni kuandaa vizuri mioyo yetu. Wengi wetu tunatapatapa, tena unamkuta ni Mkristo Mkatoliki, asubuhi anasali Roman Catholic, jioni unamkuta ameenda kwenye makanisa mbalimbali. Huko ni kuto kujua kwamba unahitaji matayarisho ya kuandaa mti unaozaa matunda mazuri, maana mti huo hauwezi kukatwa na kutupwa motoni. Sisi tunaohangaika huku na huku, maana kukana imani ya kanisa Katoliki na kuhamia imani ya watu wengine. Maana unamkuta Mkristo Mkatoliki anaenda kutafuta maji ya uponyaji, amesahau kwamba kuna maji ya baraka. Aenda kutafuta mafuta ya uponyaji na kwenda kukanyaga mafuta ya uponyaji, lakini amesahau kwamba huku ndani ameacha mafuta yaliyo makuu na ameacha maji ya baraka ambayo ni maji ya uzima katika maisha yetu. Hatuna budi kumwomba Mungu sisi ambao tunatapatapa katika maisha, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu Cafasso Padri, atuombee basi tuweze kutambua kwamba tunapaswa kuwa miti inayozaa matunda yaliyo mazuri, ili hata hao manabii wa uongo wanapokuja wamevaa ngozi ya kondoo au mavazi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu, itakuwa ni rahisi mimi na wewe kuweza kuwatambua. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuwa miti inayozaa matunda yaliyo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.